Whether 1959, however you want to look at it. There are four things that the king of Singapore did ili Singapore ikuwe venye iko. Na ningetaka sana politicians, before you stand up and say, "Wakenya ria." Sasa ria ni nini? What's ria? Niwaulize swali moja, mutanijibu. Mumewahi ona rais wa Singapore juu ya gari? Mumewahi ona rais wa China juu ya gari akifanya politics? Hiyo tabia iko Africa and we are the poorest. Rich people talking to poor people. That thing is going to change, and the people that are going to change it is me and you. I'm not taking much of your time. There are four things Singapore did in order for Singapore ikue Singapore. Kitu ya kwanza nataka urudie. Sema military. Wakati Singapore ilikuja kukua independent, they did not have a military. So everyone that was 16 years and above had to join the military system. Secondly, huyo mfalme wakati aliona watu wameanza kujua Singapore imekuwa a great country, akachukua vijana sasa kama hapa St. Paul. Mnanisikia? I have over 600 students ambao mimi na finance, 270 in university. So I believe in education and I know what I'm saying. Munisikilize vizuri sana. Nikiwa miaka 16 nilikuwa makanga Konkodi, nilikuwa nabeba Ronga, Mada, Wangige. When I was 18 years, 17, nikakuwa dereva wa matatu. Nikatoka hapo nikaandikwa kazi na mtu unajua, nikaanza kufanya kazi ya kulisha umbwa. Kwa hivyo najua kile nasema. Mnanisikia? And I think I'm among the right people with our leaders here to talk to this young generation. Singapore ikafanya the second thing, ikachukua vijana ikawapeleka abroad waende wasome na ikawapatia time limit. Within a certain period of time muende mupate knowledge alafu murudi mfunze watu wetu. There are no roads in Singapore that are built by people from outside. Kwa sababu already walienda nje wakapata knowledge wakairudisha wapi? Wakarudisha kwao. Hapa Kenya vitu vizuri vyote vinajengwa na watu wa. Sasa swali ni, when will you ever know? Singapore ikafanya the second thing, ikafanya education free. The third thing that Singapore did, ndio hapa tumekujia housing project. It was not the way we are doing. I would like to ask a question. Maybe I'm a fool. Help me to be wise, Mr. Ndindi Nyoro. Housing levy inakatwa kutoka wapi? Ni ya serikali ama ni ya watu? Ni ya watu, si ndio? Shamba yenye inajengwa ni ya serikali ama ni ya public? Why are you selling the house? Hakuna mtu nijibu. Haya, mtu atasema Bishop, watapata aje manyumba? Kitambo kulikuwa na kitu inaitwa balloting. Do you remember? Watu walikuwa wanapata mashamba aje? Through inaitwa nini? Na hata leo kama wewe unaona mpira, kuna kitu inaitwa Champions League. Wanakuwa na ball, a white ball. Ukiingia kuketi wakati wanachagua timu za kucheza, kuna kakaratasi kwa kiti. Hiyo karatasi inatupwa kwa ball, huyo mkubwa president anafanya hivi, ile namba anachukua, hiyo ndio ti. There is no need to sell what can be free. But because you are politicians and you don't like to listen, unadhani tu pastor kazi yake ni tithe na offering. Na mapasta hivyo ndio tumefanya, ndio kwa maana hatusikii. Ukiona Ndindi Nyoro unaona harambee. Ni rafiki yangu miaka, muulize. Hakuna kitu hata moja nimechukua kutoka kwake. Kwa sababu ya nini? Urafiki wetu ni wa kuona venye tunaweza endelesha Kenya mbele. Now, the third thing akafanya ni kutengeneza housing project. Go see how the Singaporean president alipeana manyumba. Fourth thing ilikuwa ya tribalism, na hapo ndio namalizia. I'm doing a campaign called End Tribalism Campaign. Munisikilize vizuri sana watu wa Kiharu. Ni mũrathikĩrĩria. Na ndĩ Mũgĩkũyũ koguo ndũgecirie ndĩ mũndũ wa kuma na nja. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Ta thikĩrĩriai ndĩmwĩre kaũndũ. Hakuna tribe moja Kenya inaweza jenga Kenya. Munanisikia? Wakikuyu peke yake hawawezi, Waluhya peke yao hawawezi, Wajaluo peke yao hawawezi, Wakamba peke yao hawawezi. Kenya, in order for Kenya to be Kenya, all tribes must participate. Kwa hivyo kama mbunge wako ni mbaya, haimaanishi tribe yake ndiyo mbaya. Don't allow tribal campaign. Mnanisikia? Hii mambo ya kuanza vita online ya kupiga Wakikuyu, kupiga Wakamba, hiyo haitusaidii. Nikuulize, huyu mzee Ndindi Nyoro akisimama hapa, ni Mkikuyu anasimama hapa ama ni leader, kiongozi? Sasa mnataka awe kiongozi wa Kikuyu ama awe kiongozi wa nchi? Na nchi ni ya Wakikuyu ama nchi ni ya watu wote? Kwa hivyo if you play a tribal card, ni wewe mwenyewe unajiumi. Mnanisikia kitu nasema?
Tribe.